Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari tunayopenda kukusogezea karibu na wewe ni habari kutoka shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Katika mwezi huu wa 11, ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika itaendelea tena katika viwanja tofauti tofauti na klabu mbalimbali zitakuwa katika majukumu ya kuendelea kupambania ndoto za kufika hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Klabu mbalimbali zitaanza kampeni yake katika mwezi huu wa 11 na hatimaye ni klabu mbili tu ambazo zitaweza kufuzu katika kila kundi kwenda hatua inayofuata. Habari ambayo tunapenda kukujuza ni kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club ambapo wao watakuwa na kibarua kizito katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin William Mkapa, wakiweza kumenyana vikali na timu kutokea kule nchi ya Angola, timu inayofahamika kwa jina la Bravos do Maquis. Ikumbukwe Simba ipo kundi moja na timu zifuatazo: klabu ya CS Sfaxien kutokea pale nchi ya Tunisia, lakini CS Constantine kutokea pale nchi ya Algeria, pamoja na klabu hii kutokea Angola inayofahamika kwa jina la Bravos do Maquis. Ikumbukwe mji ama makao makuu ya klabu ya Bravos do Maquis yapo pale Luena katika nchi ya Angola, upande wa mashariki wa jimbo la Mexico. Klabu hii ilianzishwa mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 1983. Mpaka hivi sasa umri wa klabu hii ni miaka 41 na uwanja wa klabu hiyo unafahamika kwa jina la Estadio Mundunduleno katika mji wa Luena huko nchini Angola. Una uwezo wa kupokea ama kubeba watu 4300 tu. Ni uwanja mdogo kwa sababu pia klabu hii si kubwa sana kama ambavyo nimekwisha kukujuza. Na mwenyekiti wa klabu hiyo anafahamika kwa jina la Augusto Quintadica. Augusto Quintadica ndiyo mwenyekiti wa klabu ya Bravos do Maquis, na kocha mkuu wa klabu hiyo anafahamika kwa jina la Zeca Amalari. Kocha msaidizi anafahamika kwa jina la Almiro Lobo. Na ligi ambayo inashiriki klabu hii kutokea nchi ya Angola ya Bravos do Maquis ni ligi inayofahamika kama First Division ama jina lingine inaitwa Girabola Ligi. Na ikumbukwe mafanikio makubwa ya klabu hii ya Bravos do Maquis mwaka 2015 walifanikiwa kushinda taji linalofahamika kama Angola Cup, lakini mafanikio mengine waliweza kumaliza nafasi ya pili mnamo mwaka 2016 wakimaliza katika machuano inayofahamika kama Angola Super Cup. Lakini kwa upande wa ligi ambayo wanashiriki Girabola Ligi, ligi kuu ya nchini Angola, klabu hii inashika nafasi ya 4 ikiwa na jumla ya pointi 13 tu, lakini ligi hiyo ikiongozwa na klabu maarufu barani Afrika inayofahamika kwa jina la Petro Atlético de Luanda, wao wakiwa na jumla ya pointi 21. Na moja ya majina katika kikosi cha Bravos do Maquis ambao kocha mkuu Zeca Almada anawatumia sana ni majina yafuatayo. Kwa upande wa magolikipa kuna kipa anafahamika kama Okimute Oda, ni golikipa ambaye anafanya vizuri katika kikosi hiki, lakini golikipa mwingine ni Landu na golikipa mwingine anafahamika kwa jina la Carvalho. Lakini kwa upande wa walinzi maarufu katika kikosi hiki ni Ruben Adelito na Odomingos Lazao. Lakini kwa upande wa viungo kuna kiungo anafahamika kama Thiago Fota, ni kiungo mahiri kweli kweli katika kikosi cha Bravos do Maquis. Lakini kiungo mwingine anafahamika kwa Alilson, naye ni kiungo mahiri katika kikosi cha Bravos do Maquis. Lakini kwa upande wa idara ya ushambulizi majina kama Joe Paciência ni mshambuliaji hatari katika kikosi hicho. Jorginho mchezaji kutokea nchi ya Brazili naye amekuwa ni tishio katika kikosi hicho. Emmanuel Edmundi naye amekuwa Ni mchezaji tishio katika safu ya ushambuliaji wa kikosi hichi na raia huyu wa nchi ya Nigeria. Lakini na mchezaji anayefahamika kwa jina la Abednego, mchezaji kutokea raia huyu wa Afrika Kusini, anacheza nafasi ya mshambuliaji katika kikosi cha Bravos do Maquis. Hicho ndicho majina machache ya wachezaji ambao wana majina katika kikosi cha kocha mkuu wa kikosi cha Bravos do Maquis anayefahamika kama Zeca Amarali. Hao ndio wapinzani wa Simba Sports Club katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambao watafungua mchezo kwa mujibu wa kalenda ya hivi sasa ni tarehe 28 ya mwezi wa 11 katika dimba la Benjamin William Mkapa, ndio mchezo utafunguliwa rasmi. Kocha mkuu wa Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Fadlu Davids ataanza kibarua chake cha kuendeleza Simba kwenye kampeni ya kuisaka hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mnamo tarehe 28 ya mwezi huu wa 11 akichuana vikali na timu kutokea Angola inayofahamika kwa jina la Bravos do Maquis. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako wewe kama mwana Simba? Kampeni hii katika dimba la Benjamin William Mkapa, unaiona Simba ikifanya maajabu gani dhidi ya wapinzani hawa kutokea nchi ya Angola, Bravos do Maquis? Shuka hapo eneo la kutoa, unatoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.